Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini asante kwa ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani za kipekee kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, ni kusigusa alama ya subscribe ambayo inaonekana katika YouTube account yako ili mwisho wa siku basi uweze kuwa mwanafamilia na kujisajili kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ukiwa karibu na channel yetu ya JAhctive TV. Mambo yote yahusuyo michezo unakuwa ukiyapata hapa. Lakini komenti yako ni sehemu muhimu kabisa ya stori za kwetu. Lakini komenti yako ni ya muhimu kabisa, kwa hiyo usisite kutuandikia. Endelea kushare na sisi komenti yako na sisi tutaitazama na kuizungumza katika taarifa zetu zinazofuata. Lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa brand na unatangazwa ama tunakutangaza ili uweze kufahamika zaidi na kuweza kujulikana kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Ebana, kubwa hii leo usajili unaendelea kutikisa kweli kweli, na tumeiona klabu ya Young Africans ambao ndo mabingwa mara mbili mfululizo ligi kuu ya soka ya NBC na kombe la FA pamoja na ngao ya jamii mara mbili mfululizo, wameanza kuachana na baadhi ya wachezaji. Tuliona Dickson Ambundo, Tuisila Kisinda na sasa ni Bernard Morrison, na maana tayari wachezaji wawili wa kigeni wamekwisha kuachwa, huku mchezaji mmoja mzao ambaye ni Dickson Ambundo naye pia akiagwa. Ni moja ya sajili ama ni moja ya maboresho ambayo yanaendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanapisha wachezaji wengine ambao pengine wakasajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lakini kumbuka hata hivyo, wakati haya yote yakifanyika, bado timu hiyo haina kocha mkuu kama ambavyo tuliona tayari wamekwisha kuagana na Profesa Nabi Nasruddin ambaye alikuwa kocha akikinoa kikosi hicho. Sasa wachezaji kadhaa bado wanaendelea kuhusishwa kuachwa katika kikosi hicho, na tukiona vile ambavyo klabu hiyo inajipanga basi kuhakikisha kwamba inafanya vyema zaidi katika misimu inayokuja mara baada ya kuwa na msimu mzuri katika misimu miwili iliyopita. Inatajwa kwamba kuna wachezaji watano wa wazao ambao watakwenda kuachwa na inasubiria tu utambulisho, lakini ni tayari Dickson Ambundo amekwisha kuachwa. Tunaarifiwa kwamba David Bryson atapewa mkono wa kwaheri, Eric Johora atapewa mkono wa kwaheri, Abdalla Shaibu Ninja naye pia atapewa mkono wa kwaheri sambamba na Crispin Ngushi. Hawa wote ni wachezaji ambao tunaarifiwa kwamba ni rasmi kwamba klabu ya Yanga imeshawapa baraka zote wachezaji hao waende wakatafute timu za kuchezea, lakini kinachosubiriwa ni kupostiwa tu kwenye ukurasa rasmi wa Young Africans kwamba wachezaji hao wameagwa. Lakini kwa mujibu wa mazungumzo ambayo tayari yamekwisha kufanyika, ni rasmi kwamba nyota hawa basi hawatakuwemo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa msimu unaokuja 2023-2024. Ndani ya usajili huu ujao kuna majina baadhi ya viongozi ambao tayari wamekwisha yapendekeza, lakini hata hivyo inaarifiwa pia tayari klabu ya Young Africans ina mpango wa kufanya maboresho katika eneo la beki wa kushoto mzawa, mshambuliaji wa kimataifa, lakini pia winga wa kushoto wa kimataifa ambaye ni tayari basi tumeshaona Tuisila Kisinda na Bernard Morrison ameachwa, huku kiungo wa kati pia wa kimataifa naye akitarajiwa kusajiliwa kutokana pia na kuto kueleweka kwa Khalid Aucho na Yannick Bangala kama wataweza kusalia katika kikosi hicho, lakini pia goalkeeper mzawa naye pia anatarajiwa kusajiliwa katika dirisha hili kuchukua nafasi ya Eric Johora. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinataraji kwenda kujiri katika klabu ya Young Africans. Lakini hii thank you ambayo inaendelea katika klabu ya Yanga imeendelea kuwashtua wengi, huku mkataba wa Fiston Mayele bado ukiwa kizungumkuti, hauzungumziki, na inaelezwa muda wowote kutoka hivi sasa Young Africans watabariki Fiston Mayele kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho baada ya kuwa na misimu miwili bora zaidi kwake yeye sambamba na kwa klabu kwa ujumla. Na hii ni mara baada ya kuonekana kwamba nyota huyo ameshindwa kuelewana kimaslahi na uongozi wa Young Africans katika vikao kadhaa ambavyo vimekwisha kukalika, basi mambo yakiwa bado ni magumu kweli kweli, jambo linakuwa zito kueleweka, na Fiston mwenyewe alishabainisha kwamba kinachomuondoa Young Africans yeye anahitaji pesa zaidi, kwa hiyo bila pesa ya kueleweka hawezi kusalia hapo, jambo ambalo linaonekana kumuondoa nyota huyo katika kikosi hicho. Inaarifiwa kwamba Fiston Mayele alikutana na uongozi wa Young Africans akiwemo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, lakini mwekezaji mkuu Ghalib Said Mohamed na makamu wa rais Sambamba na CEO Andre Mtine ambao walikuwa na kikao kizito juu ya kuona kwamba Fiston Mayele anaweza kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini hata hivyo ikaelezwa kwamba sababu nyingine kubwa ambayo inamfanya yeye kuondoka hapo ni kuto kuwepo kwa kocha Nabi Nasreddine ambaye hata hivyo tayari walikwisha kuivana vizuri, na mwisho wa siku sasa anaona kwamba huenda mafanikio yake yakashindwa kuchochewa ama kuwa na mwendelezo kutokana na kusajili benchi jipya la ufundi, lakini pia kusajili wachezaji wapya ambao pengine washindwe kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kuondoka kwa Feitoto pia kunatajwa kama chanzo cha Fiston Mayele kutokubali kuongeza mkataba ama kusalia kutoka klabu ya Young Africans, na hii sasa inatoa nafasi ya kuonekana kwamba Feisal alikuwa na mchango mkubwa kwa Fiston Mayele kwa sababu alikuwa akimlisha mabao mengi kweli kweli, jambo ambalo lilikuwa linamfanya Fiston Mayele awe kidedea katika ufungaji kwenye michezo kadhaa. Tukumbuka Fiston Mayele amekuwa na msimu mzuri katika msimu uliopita akifunga mabao 16, msimu ambao umemalizika hivi juzi pia alifunga mabao 17, lakini katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ameweza kufunga mabao 7 na kuibuka kama top scorer, huku katika ligi kuu naye pia akiibuka top scorer kufunga mabao 17, na hivyo kufanya kwa misimu yote miwili iliyopita Fiston Mayele akiifungia Young Africans mabao 54 katika misimu miwili ambayo amekuwa hapa nchini. Kwa hiyo hata hivyo amekuwa pia mchezaji bora wa msimu wa ligi MVP, na kutokana na rekodi hizo basi zinamfanya nyota huyu kuendelea kung'ara kweli kweli na kuwa na watu kuvutia watu wengi zaidi ama vilabu vingi ambavyo vinahitaji huduma ya nyota huyu. Inaelezwa muda wowote kutokea hivi sasa Young Africans watatoa statement ambayo inahusisha wao kushindwa kufikia makubaliano ya kuendelea na mchezaji Fiston Mayele ambaye amekuwa akipigiwa chepuo na vilabu vya Saudi Arabia vikionekana kumhitaji nyota huyo, ambako tunaona kwa hivi uko sasa vilabu ama wachezaji wakubwa kutoka Ulaya ndio ambapo wanakimbilia huko. Sasa Fiston Mayele huenda naye akatimkia kunako klabu ya Saudi, mmojawapo basi ambazo tayari zimekwisha kuleta ofa mezani. Lakini jambo hili ikiwa litabarikiwa basi litakuwa jema zaidi, maana rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said tayari alikwisha kutoa mwanga kuhusu mustakabali wa mfungaji bora Fiston Mayele, lakini wao wakasema kama Young Africans hawatomshikilia mchezaji wala hawatomnyima kwenda katika klabu ambayo anahitaji. Kwa hiyo wako tayari kumpa mkono wa kwaheri ili kuhakikisha basi kwamba naye anakwenda kufanya ama kuendeleza mwendelezo wake mzuri. Kama maslahi yatakuwa ni mazuri kwa upande wa klabu na maslahi mazuri kwa upande wa mchezaji, basi hawatakuwa tayari kumshikilia kwa sababu wakipata fedha wataweza kusajili wachezaji wengine wa kigeni ambao watakuja kufanya vizuri kama alivyofanya vizuri Fiston Mayele katika misimu yote miwili ambayo ameichezea Young Africans. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni tamko tu rasmi ama public statement ambayo itahusisha juu ya vile ambavyo Yanga na Fiston Mayele wamefikia makubaliano ya kuto kuendelea. Kwa hiyo sasa hii ndio ambayo itatoa picha kwamba uongozi una kazi kubwa ya kutafuta mbadala wa Fiston Mayele, kwa sababu hata mpaka hivi sasa na maana Fiston Mayele akiondoka, Yanga watasalia na Kennedy Musonda katika eneo la ushambuliaji, huku pia kukiwa hakuna mshambuliaji top mzao ambaye yuko. Kwa sasa kama Mayele ataondoka, inatajwa kwamba Young Africans watasajili mshambuliaji mmoja wa kimataifa, lakini atatafuta washambuliaji wawili wazao ambao watakuwa wakisaidiana na Kennedy Musonda mara baada ya kuona basi kwamba eneo la ushambuliaji bado ni changamoto, huku pia kielezwa pia kiungo namba 10 anatafutwa kwa ajili ya kuweza kulisha mipira kwa wafungaji, kwa sababu jambo hilo inaonekana pia ni zito kwa Stephane Aziz Ki ambaye hajakuwa katika fomu nzuri kwenye muendelezo ambao unatakiwa. Kwa hiyo Yanga huenda wakaingia sokoni kwa ajili ya kuanza kufanya usajili kabambe ambao unatakiwa, na mwisho wa siku basi kujua nini ambacho kitajiri katika hilo. Una maoni gani kuhusiana na Fiston Mayele, lakini maamuzi ambayo watafanya Young Africans juu ya nyota huyo, kama pia usajili ambao unataraji kwenda kufanyika katika kikosi hicho kuelekea msimu wa 2023 2024? Sisite kutuandikia maoni yako hapa. Kumbuka sisi tumekuchagua. Endelea kushare channel hii na kwa wengine leo endelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na comment yako Tutaisoma katika taarifa ya kwetu inayofuata hapo baadaye. Hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.